Hata sasa wewe ni Ebeneza tulipo.
Na wewe umekuja. Okay, mwache na yeye tu awepo hapa. Usimrudishe madam amekuja mwenyewe na lazima na Yesu amsaidie. Tena naanza na wewe.
Yes.
Katika familia yenu kuna mtu aliwahi kuanguka ugonjwa wa kifafa. Ni nani? Wewe mwenyewe. Hii roho inasumbua sana kwenye familia. Mara nyingi kuna watu wanatokewa na huo ugonjwa. Yesu akusaidie. Maadamu umekuja mwenyewe hapa mbele, lazima Yesu akuponye. Mzee, kuna mtu namuona anapambana na wewe sana. Una watoto watano, wanne ni wa mama tofauti, eh?
Ndio. Ndio. Nataka mama tofauti na mmoja wa mama mwingine.
Wa mama mwingine, si ndio?
Ndio. Ndio.
Kuna mama mmoja anaitwa Doho, unamfahamu?
Anaitwa Kwante Doho.
Hante Doho, unamfahamu?
Ndio.
Ni nani yako?
Alikuwa tulichezaga naye ngoma ya tulichezaga naye ngoma ya asili.
Mulifanyaje? Ehe.
Baadaye alikuja nyumbani kwangu, tumekutana na mimi kimwili, basi akaja na
Mkakutana kimwili, lakini kuna wakati zina
kufa.
mimi nilikuwepo.
Yes. Chapa makofi mengi na vigelegele.
Mzee, nilikuwepo.
Hapana.
Kuna watu wanakuchezea mchezo mbaya, lakini leo walipoishia wao ndipo Yesu anaanzia.
Yes.
Hakutakuwepo tena kufa wala kuzaa mapoza.
Hallelujah.
Ni neno la Bwana na lazima liishi likafanye kazi.
Hallelujah.
Uko tayari tukaondoe roho ya mapoza?
Hapana, mke wangu, mimi nifanyaje? Mke aliyopata.
Alafu hebu niambie, unaishi wapi?
Naishi Manyara.
Manyara.
Ndio.
Umetoka Manyara. Kuna kipindi ulipata ajali mbaya sana, na hii ajali ilikukosa ni nusura ungekufa, lakini aliyesababisha ajali hii ni mtu wako wa karibu sana, maana walitaka wakutoe kama kafara ili wakutumie kwenye kazi zao, lakini kwa Bwana akasema haitawezekana. Ndio maana uko hai.
Yes.
Kipindi unaipata ile ajali, kipindi unaipata ile ajali, ndipo walipokunyang'anya nyota zako zote, na hapo ulipo haiwezekani upate kazi kwa kupitia migongo ya watu wengine, na hao hao ndio waliochukua talanta yako.
Yes.
Leo talanta irudi katika jina la Yesu.